Soko lingejengwa wakati mwafaka, ina maana hata mzunguko wa biashara ungekuwa ni mkubwa, eneo lingechangamka, vijana wangepata ajira. Imetengwa hiyo bajeti ipo ili soko lijengwe.
Lingekamilika, natumaini vijana tungepata ajira ambazo tungepata kujiendeleza kidogo kimaisha. Maanake hali ya maisha saizi ni ngumu kiukweli. Kwa saizi mpaka uende Tunduma ndo ukauzie mazao, na kwa huku labda ikitokea tu mteja mmoja mmoja ananunua mahindi hapo ndo tunapata mteja. Tungeuza kwa hapa, tungeweza kupata labda kwa kuuza gunia kwa shilingi 50,000, ambayo hiyo inatukata kwa gharama za kubebea kutumia nauli kupeleka mjini, hiyo ambayo ingekuwa ni maslahi yetu, lakini hiyo tunakatwa.
Mradi mkubwa kama ule huwezi kutekeleza wewe halmashauri na wataalamu wako ulionao pale tu, lazima umpate mshauri. Tukapata mshauri ambaye ni MUST, chuo cha sayansi na teknolojia cha Mbeya. Yeye ndo anayeandaa tender document, yeye ndo anayeandaa design pamoja na michoro. Tatizo kubwa la halmashauri ya Momba ni mapato, hatuna vyanzo vya kutosha, na ndio maana tukaanzisha lile soko pale, na ndio maana tunalikazania na jengwe haraka iwezekanavyo, ili angalau kiwe chanzo cha mapato. Na sisi tukasema katika hatua ya mwanzo ya kwanza tunaanza na ujenzi wa godown. Yale maghala ndio yatakayotumika kuhifadhi yale mahindi yote yanayolimwa kule upande ule wa Kakozi. Kwa hiyo yale maghala ndio tukaanza kuyajenga ili angalau watu waweze kuhifadhi na halmashauri iweze kupata fedha.
Uzembe uliofanyika huko nyuma sisi hatutaufumbia macho, tutachukua hatua, na pale ambapo hatua zinatakiwa zichukuliwe na ngazi ya juu, basi sisi tutawajulisha ili waweze kuchukua hatua zaidi. Kipindi kizuri cha kukusanya kodi huwa ni wakati wa mavuno. Ni kweli kabisa, sasa ni wakati wa mavuno, na nyinyi waandishi wa habari mmeona saa hizi magari yameshaanza kuchukua mazao wanavuna. Miradi hii ya kimkakati ingekuwa imesimamiwa vizuri, na yenyewe ingeweza kuongeza makusanyo ya halmashauri haraka sana kuliko kutegemea kitu kimoja peke yake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.